Karibuni Arusha Technical College. Mbele yenu mimi ni Dr. Godfrey Moshi, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho haya ambayo mnaona hapa wanafunzi wetu na wadau mbalimbali wakiwa katika majadiliano. Haya ni maonyesho ya kwanza ya taasisi yetu ya Arusha Technical College, chuo cha ufundi Arusha, maonyesho ya tafiti, bunifu, ujasiriamali ambayo yanawahusisha wanafunzi na walimu na washiriki ambao ni wadau wetu kutoka ndani na nje ya chuo. Kwa maana nyingine tunasema kwamba hii ndio first college ATC Research, Innovation and Career Guidance Week. Na thimu ya maonyesho haya kwa kweli imebeba ile dhana nzima ya utatu, kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tuna integrate academia, industry na society katika kuhakikisha kwamba tuna address matatizo yetu. Kwa hapa unakuta tuna academia, tuna industry na government. Tunachokifanya hapa ni nini? Tunaangalia kwamba kuibua vipaji vya wanafunzi wetu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vile vipaji ama matokeo ya tafiti yanakwenda kuwa yenye tija kwenye kutatua matatizo ndani ya viwanda ama katika jamii. Lengo lingine ni kuwapa fursa wanafunzi wetu ili waweze kuonyesha. Utaona kuna mabanda mbalimbali hapa yamekaa kiidara kuonyesha tafiti zao, kuonyesha ubunifu wao, kuonyesha uwezo wa kuunganisha, sema kumerge vitu wanavyovisoma darasani, bunifu zao na teknolojia kwa ujumla, ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo yapo viwandani ama yapo katika jamii. Kwa hiyo hilo ni lengo letu kubwa ambalo liko hapa. Tunataka kuibua, alafu tunataka kuchochea. Sio tu kuibua na kuacha, tunaibua alafu tunazichochea bunifu na tafiti za chuo chetu. Ili nini? Ili ziwe na tija. Maana zinaweza kawa zipo zinafanywa zinaachwa tu. Kwa hiyo ndio maana unaona wenyewe hata wadau wanapokuja wanajadili. Huku kujadili si kushangaa, yani watu wanabadilishana, umefanyaje, una solve nini, inasaidia nini. Kwa hiyo tumeanza hapa tangu jana na leo ni siku ya pili, bado unaona majadiliano ni makubwa kati ya wadau washiriki wenyewe wale na wanafunzi wenzao kutoka ndani na wengine kutoka nje ya chuo, katika ile hali ya kubadilishana ujuzi na kubadilishana uelewa katika mambo ambayo wenzao wanawashirikisha. Lakini zaidi ya yote, katika wiki hii hapa ATC tutakuwa na fursa ya kuwaongoza wanafunzi wetu, kuwapa kitu kinaitwa Career Guidance Talk. Tutakuwa tuna semina mbalimbali ambazo zinakuwa zinawaandaa wanafunzi wetu kujua jinsi ya kuingia kwenye fani zao, katika ajira, katika soko, katika viwanda. Kwa hiyo semina hizo zinaendelea hapa juu katika block yetu ambayo tunaita Ufundi Tower. Kuna semina zaidi ya 8 zimeandaliwa, kuna semina za tafiti, kuna semina ambazo tutakuwa tukiwafundisha pia mambo ya ubunifu, waweze kuelewa mambo ya ubunifu, wanawezaje kuja na mawazo yao, kutokuyadharau mawazo yao, kuyafanyia kazi na kuyalink. Tunataka, lengo letu kubwa, tunataka swala la ubunifu lisiwe ni swala la maonyesho tu, liwe ni culture ambayo iko ndani ya mwanafunzi. Anasoma kitu fulani, anakilink kile kitu anachokisoma, application yake kwenye jamii, na anajaribu kuweka ubunifu pale ndani ili kiweze kuwa na tija kusolve matatizo ya jamii. Kwa hiyo tutakuwepo hapa mpaka siku ya Ijumaa. Niwaombe sana wadau wetu wote nje na ndani ya chuo, waadhiri ambao bado hawajafika mahali hapa, mainstructor wetu kule, naomba waje wajionee. Walikuwa wanawafundisha tu wanafunzi chonga chuma hivi, fanya hivi. Sasa wenyewe wamechonga, Na vyuma vile vinafanya kazi, vinaonyesha tija ama application yake kwenye jamii kwa ujumla. Karibuni sana, tuko hapa siku ya Ijumaa tutakuwa tukisherekea washindi. Hawa vijana usione hiyo wako namna hii, wanashindanishwa hapa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutapata washindi wetu 10, na katika wale washindi 10 lengo la chuo ni kuibua hizi bunifu zao na kuzilea mpaka zifike mahali ziwe zinaonyesha matunda ambayo yanaweza kuisaidia jamii. ATC tunaamini kwamba vijana wana kitu kichwani. Tunawapa sasa fursa ili waweze kukionyesha hicho kitu. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni.